Yako, 100 yako, 50 yako, tuletee hapa Muislamu kwa ajili ya Mungu. Wallahi Allah atakwenda kulipa hapa duniani. Sio tunafanya mashughuli, Mtu anakimbia huku anakwenda kule, anafanya kazi, tunatafuta akhera nayo. Tafuta akhera nayo shekhe, hiyo kazi yako sio utafuta tafuta tu duniani. Mimi nataka kununua simu, nataka kununua nyumba, nataka kununua ndege, nataka kufanya hivi, alafu duniani kwa Mungu hauna hata shilingi. Maana naaminisha nikisema kwa Mungu hakuna shilingi, maana yake hauna thawabu shekhe. Unakwenda kwa Mungu na sema ya laitani, ya laitani, hakuna cha ya laitani kule. Hakuna cha ya laitani. Kwa hiyo mchango wako tunauhitaji ndugu yangu, ukiwa na 50, 100, 200, 500, ile Mwenyezi Mungu amekuruzuku kwa riziki ya halali, itoe kwa ajili ya Mungu. Allah atakupenda, atakufungulia hapa duniani, tena kaburini utakwenda kuiona. Akhera Allah anakusubiri akulipe pepo sheikh. Allah akulipe pepo, wallahi nakwambia. Kwa hiyo mchango wako mchango muhimu sana. Watu wanatoka feri, ukija hapa unakuja pia na sadaka yako, ukipita unamwaga mwaga sadaka yako hapo. Hii sadaka tunakwenda kumtetea Mungu. Kwa nini Mtume aliambiwa na Mwenyezi Mungu, anaambia maswahaba khudh min amwalihim sadaka. Mtume anaambiwa na Allah, chukua katika mali za Waislamu sadaka. Ili kwa lengo ni kufanya nini? Sio kula, lengo ni kulitangazia kazi ya Mungu. Ndio sababu Mtume anaambiwa chukua. Sisi hatutaki kuchukua, sisi tunakuomba, tunakusaidia wewe siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema la khairan fi kathiri min najwa, hakuna jambo lenye kheri kubwa zito kwa Mwenyezi Mungu kama kumwamrisha mwenzio kwa ajili ya kutoa sadaka. Hii sadaka inakusaidia wewe wakati ukiondoka duniani. Kwa hiyo ndugu yangu, inshallah ukiwa na mchango wako tunauhitaji, una 50, 100, 200, 500, tasaddaqu barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa. Inshallah Sheikh Muhammad, na kuomba umalizie, manake namuona yule kijana pale ashakuwa baridi, andiko hana, amebakia Paulo.
Nani anayetaka kusilimu?
Yupi anataka kusilimu? Hebu ngoja kwanza.
Tunauliza.
Unataka kusilimu eh?
Mimi nataka nitoe hilo andiko ambalo umesema nitoe.
Oh, mimi nafikiri unataka kusilimu.
Isilimu na wazimu.
Oh, eh? Haya sawa. Kwani wanaokwenda motoni wanawazimu?
Wana wazimu wote.
Haya sawa.
Mimi siwezi kuwa Muislamu hata siku moja.
Haya sawa kakangu, sawa sawa. Inshallah takomea hapa nikisema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Msomaji.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad, tafadhal mashkura.